Nasi kwa kusubscribe Ngwenje TV utatupata live bila chenga na utapata habari mbalimbali za kiburudani, michezo, kitaifa na kimataifa hapa hapa Ngwenje TV.
Huyo ukimwachia huyo anaendelea, ende polisi huyo.
Utamzuia huyo, ngoja wakamue wengine.
Aende huko apeleke polisi.
Vitu vya serikali bwana. Milango inabetuliwa kama nini wale madawati.
Unachukua?
Afeke nani hiyo? Minyaa hiyo.
Hmm? Ni ukweli ulikuwa unachukua hizo nguo?
Mama, wewe unajua watu napita tu, unasema
Ulikuwa unapita kutokea wapi?
Uko unatokea wapi?
nilikuwa natokea nani? Natokea Four.
Wewe unaishi wapi?
Mjini.
Eh?
Mjini.
Huku ulikuja kufanya nini?
Tembea tembea.
Kutembea.
Haya, twende.
Leo ni mara ya pili kwa tuhuma za kunani kukamata nguo za wizi.
Mfuko ameonyesha, anatakiwa aonyeshe na mfuko.
Hizo nguo unaekaga wapi wakati unaiba?
Nguo unazokuwa unachukua unapeleka gani?
Kupeleka kwa wateja.
Wateja wa aina gani?
Wateja wa aina gani? Kuna wanaokuagiza au?
Eh?
Natembeza tu.
Unauza wewe mwenyewe?
Lakini kuna nini kwa wa mtaa.
Ni nguo za aina gani hasa ambazo wewe unaiba? Maana uchukui unaiba.
Sema.
Aina zozote.
Haujui kama wizi ni kosa la kisheria?
Eh?
Unafahamu?
Bwana Hasani ni afisa msaidizi wa ustawi wa jamii ngazi ya kata ya Mwembesongo.
Ndio. Ndio.
Nilikuwa natoka na kwenye ziara moja ya mtoni kuangalia watoto wanaoga mtoni, nikawa ninapita katika mtaa wa Juma 50. Matokeo yake nikakuta watu wanapiga kelele, mwizi huyo, mwizi huyo, mwizi huyo. Mimi nikashangaa ni kitu gani hichi, ikabidi na mimi niingilie moja kwa moja kumkimbiza. Nilivyomkimbiza, bahati nzuri wakaniambia amevaa suruali nyekundu. Nilimuona kwanza, nikawaita wale wenyeji ambao waliwaona ni huyu, akasema ni huyu hapa. Nikamwambia basi msimpige kwanza, kwa sababu tuko katika ngazi za sheria na mimi ni kiongozi wa serikali, inabidi niweze kuliangalia ile swala. Kwa hiyo naombeni tu msimpige, ila kama wao walishaiba nguo mniambie, ila wamesema kuiba, ila ndo alikuwa ananua nguo, alikuwa anaweka humo. Na baada ya hapo nilimuuliza yeye mwenyewe muhusika, amesema kuwa ni kweli nilikuwa nanua nguo. Sababu hii ya kufyeka tumempa ni kama kwanza ameenda kuiba siku ambayo tulipanga sisi viongozi wa kata kufanya usafi kwa bidii katika kata yetu. Kwa hiyo tumempa hii adhabu, ni adhabu ndogo, lakini kuna adhabu baada ya kufyeka hapo atatakiwa aende hata tukamripotie kwanza kituo kidogo cha polisi ili wale wenzetu watusaidie, kwa sababu swala la wizi ni changamoto kubwa sana katika ofisi zao zile za polisi. Lakini pale tungemwacha huyu angeshapigwa, maanake raia walikuwa wana hasira kali. Yaani anatakiwa anishukuru mimi katika asilimia kubwa kwa kumuondoa katika lile eneo.
Naitwa Mohamed Jumane Rashidi Kibarua, mkazi wa kata Mwembesongo ndani ya mtaa Mwegole. Mimi ni mjumbe wa serikali ya mtaa wa Mwegole. Kwa bahati nzuri nilivyomuona huyu mzee katika tukio la leo, kwangu mimi sio mgeni, kwa sababu sisi ni watu wa mjini na tunajua mazingira ya kimjini yalivyo. Ndio maana walivyomleta, walivyosema huyu mwizi tumemkamata, alikuwa anaiba nguo kwenye kamba, sikuwa na utetezi naye kwa sababu namjua. Na isitoshe alijitetea kwa kusema anaiba kwa sababu ya njaa. Sio kweli. Yule ni mteja wa madawa ya kulevya. Huwa tunamuona mvutaji madawa ya kulevya. Sasa mara nyingi ukishaathirika na madawa ya kulevya, kazi ngumu unakuwa uwezi. Kwa hiyo kinachokupelekea unaenda kuwa mwizi. Na ndio maana sikutaka kumficha, nilivyomuona tu nikamwambia, wewe una muda gani toka bibi madawa bado naendelea kuvuta? Akasema bwana, madawa nimeacha. Una muda gani toka uache? Akasema bwana, nimeacha nina wiki sasa hivi. Nikamwambia wiki moja hujaacha, umepumzika.
Ana familia kwa jinsi ambavyo unamfahamu na familia yake ipoje?
Mimi namfahamu tu juu kwa juu. Sijajua kwamba hata anapoishi familia, ila namuona katika mizunguko na nini.
Kwenye matukio matukio. Katika shule ya msingi Mafisa A iliyopo kata ya Mwembesongo, nimeshuhudia Bwana Alex akinusulika kipigo mara baada ya kukutwa akianua nguo katika nyumba fulani katika mitaa hii. Lakini badala ya hapo akaletwa katika shule ya msingi Mafisa A ambapo kwa leo alikuwa anafanya usafi kwa ajili ya mazingira. Lakini sintofahamu hiyo imekuja mara baada ya yule mtu kujihusisha na matukio mbalimbali ikiwemo uvutaji wa bangi lakini na shughuli zingine. Adhabu aliyopewa ni kufyeka uwanja wa shule ya msingi Mafisa A. Nikiripoti kutoka hapa ni mimi Mwajuma Rambo.